Soma pamoja nami. La. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni. Hebu mwambie jirani yako, mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie leo ni binti Sayuni. Habari zako ndizo hizo. Amen. Tazama, wokovu wako unakuja. Mwambie tazama. Mwambie ukimpapasa. Mpapase, mpapase jirani yako. Tazama, wokovu wako unakuja. Tazama, thawabu yake i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Sema amen. Alafu sasa weka mikono yako, mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mwambie malipo yako kutoka kwa Mungu, pokea kwa jina la Yesu. Mwambie na thawabu yako, pokea kwa jina la Yesu. Mwambie na wokovu wako, pokea kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie usirudi tena kwa madoido. Unaambia keti hapa. Najua tena utumie ile commanding language, yani anataka kuingiza ndani yako uoga, uogope, utii. Unaenda kwa ngozi, umevua nguo, wewe mwenyewe unajua wewe ulienda huko. Zako unaweka huko, anachukua vitu vingine anakupa ati vaa hii, vaa hii. Alafu navaa vitu vya aibu aibu. Hebu keti hapa. Unakaa kumbe anakuchungulia. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kumbe anakuchungulia, alafu anakwambia nenda rudi kesho. Ukirudi anakwambia mengine, na amekupa mikojo na hiyo makohozi umekunywa ati ni dawa. Alafu amechukua tu vitu ameponda ponda ponda ponda, hebu kunywa hii, alafu narudi huko. Sema sitarudi huko. Sema mimi ni wa nuru, sitarudi kwa giza tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ai, watu walikunywa mikojo. Endelea nami, namalizia mstari wa mwisho 12. Nao wataitwa, nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Nawe utaitwa aliyetafutwa, aliyetafutwa, mji usioachwa. Leo Mungu amekwambia njia utengeneze, yatoe mawe. Mungu amekutafuta, amekufikia, na anakwambia leo wewe ni mji ambao Mungu hatauacha. Ni mji wa Mungu, Sayuni ameujenga kuimarisha, hata nyamaza kwa ajili yako wewe. Utarudi tena kwa dhambi. Utarudi tena kwa dhambi. Hebu uliza jirani yako, muulize, wewe umesikia ama hujasikia? Muulize umesikia ama hujasikia? Mwambie leo umeitwa jina. Hebu soma pamoja nami. Nao watawaita. Unajua watawaita nini kwa hiki kizazi? Maana hiki kizazi nimeanza nikwambia ni kikaidi chenye shingo ngumu, lakini wewe ulio wa Mungu ndio nasikia hapo utaitwa. Soma sasa. Nao wataitwa watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Nawe utaitwa, wewe uliye Sayuni sasa, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Sema amen. Tena, tena, tena. Usisimame basi. Kama umeshika hilo neno leo ya agano, Mungu anaenda kufanya na wewe. Unaposimama na wewe hujampa Yesu maisha yako, ulikuwa umerudi nyuma, nimenena nanyi mambo mengi, wewe ukaambiwa mambo ukarudi nyuma, moyo wako ukavunjika, ukasema sasa wanaenda kutafuta Mungu ako wapi hapa kisima? Kumbe ni shetani anataka kurudi nyuma. Na umefika leo hujampa Yesu maisha yako, ndio nasema chukua hatua, njoo hapa mbele haraka, maana Bwana anakuhitaji. Anataka leo afanye na wewe ila agano. Anataka akutengenezee mambo mapya, akutendee mapya. Uko mahali hapo umekata tamaa, umevunjika moyo wako, lakini hiyo ahadi inaenda kutimia ndani ya maisha yako. Fanya haraka, njoo hapa nikuweke mikononi mwa Baba, tumalize ibada. Mungu ametupenda, hata leo imekuwa mambo ya ajabu. Nimenena na Mungu tukiwa Mariakani, mvua ikinyesha.
Nikifika kwa nyumba nimeketi kidogo hapo nyumbani, mvua imenyesha nyingi, nikamwambia Bwana, sasa kama mimi nimekuomba na hii mvua kwa nini? Sasa nikarudi kukaa, nakaa kidogo na ile mvua ikaisha, nikasikia Bwana anasema ile ilikuwa ni baraka. Sasa ajabu, nimefika Bombolulu, kuko kukavu, hakuna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku hiyo ya baraka. Bwana anaenda kufanya nawe ile agano jipya, akakupe jina jipya, utoke katika dhambi, utoke katika umaskini, utoke maisha ya kushindwa, ukaone ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Njoo hapa mbele haraka wakati waimbaji wanapoimba.
Kabisa, maanisha njoo kabisa. Kimbia kwa Bwana Yesu. One mambo mazuri. Hata tulia tanyamaza. Njoo kabisa. Napovuta maombi ya kisha. Njoo, njoo, njoo. Au umesharudi nyuma, njoo. Ukiitwa mwizi, heri wanaokimbilia. Sasa nikisha sasa ni mama.
Njoo haraka. Njoo haraka.
Njoo. Ulio mbali njoo karibu.
Hata kama umevunjika moyo,
Njoo ndogo. Njoo kwa Jehova, maisha yako yakukombolewe. Akufungue. Yeah.
uhusiano wako na Mungu
Aitika.
unanena na wewe. Uliye Sayuni wa Mungu anakuita njoo. Umeishi katika kilio, umeishi katika kuugua, umeishi katika upungufu, umeishi katika machozi. Bwana anakuhitaji. Bwana anakuhitaji.
Upe. Twende.
Na kungojea. Uliambiwa maneno ukavunjika moyo, na wewe.
Yes.
Sije haraka. Na wewe mwingine uko hapo, uliambia mambo kwa huduma ukavunjika moyo wako. Hata na watu walio hapa mawa nje, njoo utoke kwa hicho kifungo na Bwana akakubariki. Ila ahadi itimie kwako. Uliambia maneno kakuvunja moyo wako. Vile nimeanza, vile ilivyokuwa na Musa na Kora na Haruni, hata na Miriam dadake Musa. Chukua hatua, liambie maneno ukavunjika moyo wako, wenda na wengine nje. Vile nimekuambia, nasema maombi ya kisima, hata ukakaa kuchanganyikiwa, kweli naenda palipo pasawa ama si pasawa. Ndio nasema chukua hatua, njoo haraka. Unapofika hapa, inua mikono yako, anza kumwambia Bwana akusamehe. Nasema uje haraka, maana uko hapa. Wacha leo ukamilike na Mungu akakupe hilo jina jipya. Uliambiwa maneno ukavunjika moyo. Maybe uliambiwa kunihusu, ukaambia mtumishi, ukaambia kuhusu huduma, kweli ukakaa kushindwa, ukakaa kuchanganyikiwa na uko hapa. Ndio nasema vile mwenyekiti amesema, wache karudia wenyewe, irudi kwa nyumba zao, lakini we Mungu asimame pamoja na wewe. Unatoka kwa hicho kifungo, uliambiwa maneno hata ukastaajabu, ukashangaa, moyo wako ukawa umevunjika. Maana ulitumainia baraka za Mungu, lakini kumbe ni wale kina Kora walikuwa nakufuata. Uvunjike moyo wako, rudi nyuma, na Mungu atasimama pamoja na wewe. Maana walisababisha hata Musa Hakufika Kanaani. Usishirikishwe katika hizo dhambi. Hebu chukua hatua, njoo toka kwa hicho kifungo. Utaona yale Mungu atakutendea na bado utaona yale Mungu atawajibu kwayo. Si mimi nanena na wewe. Sasa unajivuta, unajivuta. Wacha mkono wa Mungu kufikia mahali huko, uje haraka, inua mikono ukifika hapa, anza kutubu, mwambie Mungu akusamehe. Musa alikuwa na uzito kuongoza wana wa Israeli. Wanataka kumpiga mawe na hata Mungu alimuita, akawa anaogopa anakataa, lakini Mungu akamlazimisha. Ndio kumbe bado hawa hawaoni ni Mungu, wanaona ni Musa. Wende ndio wengine amekufuata kwa maneno, umevunjika moyo wako, ndio nanena na wewe. Chukua hatua uje ukamwone Mungu ndani ya maisha yako. Usione fulani, usione mchungaji, usione mtendakazi, usione mimi, usione mtumishi. Wacha ukamwone Mungu aliyekuita, aliyekutoa kwa dhambi, akakufungue na kukuponya. Nayo mahali ulipo kule, inua mikono yako huko nyuma pia, endelea kumwambia Mungu akakusamehe. Inua mikono yako, mwambie Mungu akusamehe. Na kungojea unayekuja mahali hapa uje kwa haraka. Leo Mungu anafanya nasi agano, tunatoka kabisa kwa hiyo dhambi. Hao watu wanaonong'ona kwa masikio wenzao, yale mambo ya udanganyifu, mambo ya uongo, ndio tunatoka kwa hayo tukapokea baraka zetu katika ili agano jipya Mungu analofanya nasi. Endelea kule nyuma, inua mikono yako, mwambie Bwana akusamehe. Hata wengine walitoka kisima, ufuate wengine kwa nyumba zao. Anaambia tuwe bado kwa kisima, unafanya nini? Hujui kisima? Hujui? Ati mimi ninajua. Na kumbe ni shetani anataka vile alivyofanya kwa Kora afanye kwako. Inua mikono ukatubu, ukamrudie Mungu.
Endelea kabisa kumwelekea Jehova.
Hata wengine anasema hatukemewa. Kama una neno sasa, hiyo kukemewa itakupata wapi?
Yeye hapa.
Wao wanatafuta njia ya kukurudisha Misri. Inua mikono katubu, mwambie Bwana akakusamehe. Hiyo tuliyosikia hata kwa aliyo hapa ama aliyo nje, mwambie Bwana akakusamehe. Maana zile roho zilizofuata kina Kora na Dathani, hizo hizo hazijakufa bado zinaandama walio wa Mungu, siwatenge na uso wa Mungu. Lakini heri wewe unajitenga nazo, heri wewe unayetafuta uso wa Yesu, maana siku yake ikifika utaitwa peke yako na utaenda peke yako, utaenda na mwenzako, ni wewe tu na Mungu wako.
Inua mikono ulio mbele, tulia. Tulia. Imani. Sema, Bwana Yesu, nimeghafilika kwa yale niliyoyasikia, ikanifanya nikatoka mahali ulikuwa umeniwekea. Bwana Yesu, nikanung'unika, nikasema ambona hivi? Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe, kwa maana nimetambua unazidi kunijali, kwa maana umesema hutatulia wala hutanyamaza ili haki yangu ipatikane. Bwana Yesu, kwa kukukosa, kwa kukusikia mambo mengine ambayo yalinifedhehesha, ninakuomba unisamehe, unisamehe, unisamehe. Nami nimesamehe walionipotosha. Bwana Yesu, ninakuomba ufute jina langu kwa kitabu cha uzalimu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Ingia ndani yangu, geuza maisha yangu. Ninakuamini ndani ya moyo wangu, nami nakukiri kwa kinywa changu, nikijua wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali.
Baba, katika jina Yesu Kristo, ukasema utawapa jina lililo nzuri.
Ndio Bwana. Ndio Baba.
Baba, na ndio jina hili umeshawapa, jina ambalo limeshinda majina yote, na ukasema mtakiwa ndani yako ameshakuwa ni kiumbe kipya. Huenda mwanadamu atazidi kushindana, huenda mwanadamu atasema ni yao, lakini neno lako ni amina. Baba, hawa ni watu walio na akili timamu na wamesikia neno lako, na neno lako ni amina. Na wacha katika hii Yerusalemu Baba, wakiwa ni Zayuni, ikawa ni ushuhuda ulio hai. Baba, ninasema ni asante, umeshawapokea na kazi walikuwa wameanzisha Baba, watazidi kukamilisha.
Asante Baba. Ndio Yesu.
Baba, kwa kile walikuwa na hitaji lao utazidi Baba kuwatimizia, ili ya Jehova ukatukuke.
Ndio Baba. Tukuka Yesu.
Tunasema ni asante, amani ukawaletee, maisha ikawa mazuri Baba, ikaanze Jehova Jireh vile walivyokuamini Bwana, ukawape marafiki walio wa dhati Baba, ukawakinga na wale walio wabaya Baba, tunapoenda kwa kila jambo, Mungu wangu kazidi kutukuka.
Tukuka Yesu. Tukuka Yesu. Tukuka Yesu. Tukuka Yesu. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Hila za mapepo kuandama, uchochezi wa kila namna, kuwafedhehesha, tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Wacha Jehova wakazidi kuitwa wabarikiwa Baba, kwa kila jambo watakalolifanya likazidi Baba kufanikiwa.
Ndio Bwana. Ndio Baba.
Utaondoa wasiwasi ndani yao, ukawape ushujaa na ujasiri, na wakawape hekima na maarifa, jinsi watakapomjibu awaye yote anaouliza tumaini walionalo katika huduma hii.
Asante. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeombea.
Ndio Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kamilisheni wokovu wenu. Oh, nashukuru sana. Tunavunja maagano mahirizi. Si ndio nimekuambia unaenda unapewa kitu. Hata zingine watu tunakata haina kitu. Nyingine unakata unakuta mafi ya kunguru. Ama kwingine unakuta ameandika makaratasi kwa wekundu alafu umewekewa basi karatasi itakuponya. Umefanya vizuri, na kama uko nao nyumbani lete kesho ukiwa kwa ubatizo, ama ukija kwa ibada utakuja nayo. Kesho usikose kuja kwa ubatizo, tunakutana kuanzia saa 6 hata kama unafanya kazi. Kamilisha wokovu wako uone kile Mungu anaenda kukutendea. Njoo hiyo saa 6 na nguo nyingine, na kama ni mfanyikazi bado utabatizwa na urudi kwa kazi bila kuchelewa. Kamilisha wokovu na ndio utaona Mungu akifungua maisha yako vile maandiko yamenena. Amen. Salimia jirani yako, mwambie mimi ni wa Mungu na leo nimepokea furaha yangu ambayo iko katika yeye aliyeniokoa leo. Amen. Bwana awabariki. Rudi mahali ulikuwa. Wewe umeketi, simama. Simama tuingie kwa maombi. Leta hapa mbele. Nishike. Kwa hiyo ahadi anaofanya nawe leo, akushike mkono hata kuacha.
Kwa watoto kwanza, lakini hiyo tarehe 1 ndio itakuwa siku, itakuwa ibada katika zile shukrani, ndio watoto wote taweka mikononi mwa Bwana. Hawa sitawashika leo, hiyo tarehe 1 ndio watoto wote, hata wale hatujaombea, itaweka mikononi mwa Bwana. Elekeza mikono yako, tamka kwa ajili ya watoto. Wengine hawalali, wengine usiku wanagutuka wakilia, miili ikiwa ni joto. Tamka kwa ajili yao, maana ni shetani utafuta hata kutatiza, ndiye anapitia kwa watoto. Tamka tu kwa watoto wetu, hata wale wanaosoma shuleni, Bwana kuwaguse, maana hata hizo shule zingine hufanya maagano kwa mashetani, na watoto wetu wanasoma kwa hizo shule. Hata wengine weka mitego njiani, watoto wanapopita wanavuka kwa hiyo mitego, unakuta nyingine na washika. Tamka kwa ajili ya watoto wetu, Bwana akuweke ulinzi wa mbinguni. Baba mfalme wa falme, mtakatifu wa takatifu, neno lako linasema mtoto Baba ni baraka inayotoka kwako.
No. No.
Nasi katika nyumba yako tuna furaha ya ajabu tunapoona watoto katika nyumba yako.
No.
Nasi kanisa lote tumeinua watoto wao mbele za kiti cha enzi. Baba, una siri kubwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu.
No.
Tunapoona watoto hawa hatujui Baba na mpango gani na wao Baba.
No.
Hatujui wanapokuwa watu wazima, wengine watakuwa ni watumishi wako, wengine wakubwa katika nchi yetu, hata wengine Baba katika na mataifa. Tunawainua mbele zako, maana shetani ametambua mpango wako kwa ajili ya watoto hawa. Yale yote inayosimama mbele za watoto wao tunayakemea. Kani mapepo ya kimila tunakemea. Kama ni uchawi na uganga tunakemea. Ikiwa ni hizo damu za maasili nakemea. Bwana majeshi, lete radi, lete radi, lete moto. Tunaangamiza ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Hizo nyumba zingine zina mashetani, zingine zina majini, wengine natuma kwa watoto. Hayo majini Yesu, lete moto. Hayo majini lete moto. Kila maagano ya mashetani ninasimama kinyume, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, takasa watoto hawa, takasa watoto hawa, takasa watoto hawa. Wengine majini na nyonya damu yao takasa. Bwana majeshi takasa watoto wote, takasa takatifu, takasa hata wale wako hapa, takasa wale wa nyumbani, takasa hata walio mbali kwa shule, takasa. Bwana majeshi, kwa damu yako takasa, wote watakasike na kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, tuandalie tarehe 1, maana ndio umesema imekupendeza Baba, tukaweka watoto hao wote mbele zako Bwana, ukatawale maneno Baba. Naomba ulinzi wako juu ya watoto hawa, naomba ulinzi katika nyumba zao, mahali wanapoishi ukaweke ulinzi wa mbinguni, hata wengine uzio wasinyonye, hata matiti Yesu takasa, hayo maziwa na nyonya takasa, takatifu wangu takasa, ukawapa amani wote katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Inua mikono mahali ulipo kwa haja ya moyo wako ile ulio nayo. Inua mikono yako, tunaingia kwa maombi. Tunaingia kwa maombi.
Inua kabisa na uamini.
Inua mikono yako kamwambie Bwana akakuangalie leo, maana unatoka kwa uchafu, unatoka hiyo hali uliyokuwamo, leo ukapate kibali mbele za Baba, uwe Hefsiba na Beula.
Uwe shusha.
Niangalie Baba, niangalie, niangalie Baba, nihurumie, naomba. Niangalie Yesu, niangalie.
Tunaenda, kama umebeba kitu weka tu chini. Tunasoma hiyo maandiko nyuma yangu, kile kitabu tu tumesoma cha kwanza, ndio tunaingia kwa kutubu. Soma nyuma yangu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Amen. Kwa hivyo makosa yetu yale tumefanya ndio inatutenga na uso wa Mungu. Kwa hivyo leo pata nafasi, mrudie Baba kwa kutubu. Ndio sasa anaenda kufanya na wewe lile agano, akikupa jina jipya. Enda mbele za Bwana. Maana unajua ni nini umetafuta kwa Mungu, hujaipata. Unajua njia zako, unajua imani ulio nayo, unajua mienendo yako.
Inua mikono yako juu kabisa.
Yaani unawasema mbele za Mungu ni maovu. Leo fungua moyo wako unapomrudia atakusamehe.
Tamka kabisa mpendwa, kwa ajili ya dhambi zetu na maovu tuliyotenda, imeficha uso wa Bwana.
Hakika Jehova
Maana anasema mkono wake hautapungua, si mfupi usiweze kutufikia, si mzito ili kwamba asiweze kutuponya na kututendea.
katika zaidi shakuwa wazi, kwani nguvu imeshaweka
Maovu yetu tuliyotenda, dhambi tunazozitenda kila wakati na kila saa zimeficha uso wa Bwana.
hima.
Inua mikono yako juu kabisa, mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Baba, niko mbele zako, nimetenda dhambi, nimepungukiwa na utukufu wako, dhambi zimenitenga na uso wako Jehova, maovu yangu yamekuwa ni mengi mbele zako.
Zungumza kabisa kwa ufasaha, mweleze kabisa kwa jina eleweka, pia kabisa
Baba nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nitakase.
ili shamba akuondolee
Mwambie Bwana, fungua kinywa chako mpendwa, usinyamaze.
kubwa kabisa, si kwa haraka, unaelewa shamba gani?
Mwambie Bwana, mwambie Yesu ni mwenye huruma, yeye anaweza, yeye anastahili. Tamka kabisa kwa kinywa chako, maana unapotamka na kukiri, Bwana atakusamehe, Bwana atakutakasa, maana yeye ni Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka.
Oh, kusamehe, akusamehe, akuachie. Umelalamika, umenungunika, oh, uende kwa watoto, nenda kabisa, unajua katika njia ya kipekee, si kwa kutokujua.
Tamka kabisa, tamka. Mwambie Yesu, mwambie Bwana, hapo mahali umepiga magoti, hapo mahali ambapo umeinua mikono, hapo mahali ambapo umeketi mpendwa, usinyamaze, mlilie Bwana, mwambie Yesu na haja zako Bwana atatimiza.
Oh, anaweza yeye, anaweza, anasikia, zungumza naye, anazungumza nawe kama mtoto mdogo, atakurumia.
Mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana anaweza. Yeye ni wa huruma, yeye si mwepesi wa hasira, amejawa na neema, amejawa na rehema, anakupenda na ndio sababu amekuumba kwa mfano wake, bado angali anakuhitaji.
Ambia kabisa, mkono wake si mfupi, sikio lake si zito, munong'oneze. Hakika mambo haya yameshakutia.
Mwambie Yesu, tamka kabisa, tamka kabisa mpendwa, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Yesu akutakase.
Tamka kabisa kwa jina eleweka. Unajua ni jambo gani, unajua ni shida vipi, umejua ni wapi.
Tamka mpendwa, maana maovu yako uliyotenda, uende ukawa ni mtu mwenye fitina, ukawa ni mwizi, ukawa ni mtu wa kugonganisha, ukawa msherati, ukawa mzinzi.
Mwambie tu ni wewe tuna yeye, usione aliyo karibu nawe, sione yule mwingine, muone tu Yesu.
Dhambi zako ziko mbele za Bwana, zimeuficha uso wa Bwana.
Unapomnong'onezea atakufungua.
Mwambie Yesu akusamehe, maana anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa.
Oh, kuondolee, akuondolee hii shanga, hii shanga kwenda katika vitisho.
Haijalishi dhambi ulizozitenda, hata kama ni nyekundu kama bendera, ukiungama mbele za Bwana, yeye ni mwema, ni mwaminifu, atazisamehe, atakutakasa.
Bwana akusamehe, akuregelee, hakurudishe katika mahali pazuri,
Fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Bwana, tubu kabisa, tubu kabisa mbele za kiti cha enzi, maana yuko mahali hapo, maana anataka kusikia unapojifungua, unaponena, unapokiri, yeye ni mwema, akusamehe maovu yako, apate kibali, maovu yako apate neema machoni pake.
hakumalizie. Tubu kabisa. Heri wanazidi kunena, heri wanapote wanapozidi kumwambia Baba, wanamkumbusha, wanamkumbusha. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa rehema, anasamehe, anafuta. Ni damu ya Yesu tu
Amen.
Mwambie Bwana.
inatakasa.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako unaposimama.
Simama uinue. Oh Bwana,
Baba mfalme wa falme, mtakatifu wa takatifu, tuna furaha ya ajabu ikiwa leo Baba ni Jumapili ya pili ndio tumalize mwezi huu.
Yes. Yes.
Umetupenda, umetukinga Baba, umetulinda.
Oh Bwana.
Tumefurahia Baba hata kwa ajili ya Sabato ya leo.
Yes.
Umesimamisha hiyo mvua kwa ajili ya watoto wako.
Yes.
Si Baba kwamba sisi ni wema, bali Baba ni kwa ajili ya upendo wako wa ajabu.
Ndio Bwana. Yes.
Umetutia nguvu kuwa katika nyumba yako.
Yes.
Nami Baba ninasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja Mahali hapa kwa ajili ya kila mmoja nyayo zake zipokanyaga mahali hapa.
Asante. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba yangu ninasema ni asante.
Asante.
Takatifu nasema ni asante.
Asante Yesu.
Hata vile neno lako limepita Baba, wamejihoji ndani ya mioyo yao, wametafakari ndani ya mioyo yao, ndipo Baba ametubu mbele zako, nami ninasema ni asante.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Asante.
Kwa ajili ya msamaha nasema ni asante, maana unasema unapendezewa na yule ananyenyekea na kutubu, jinsi vile amenyenyekea na kutubu, ninasema kimbele ni asante, maana yale ulinena utatimia ndani ya maisha yao, ndipo nami nawainua mbele zako.
Asante. Ndio. Ndio Bwana. Asante. Ndio Bwana. Oh yes.
Angalia umekuwa katika hali ya huzuni, angalia umekuwa Baba katika hali ya kuugua, angalia umekuwa katika hali ya kilio, angalia umekuwa katika hali ya upungufu, bali kwa ajili ya neno lako leo mkono wako kuwafikie Baba yangu, mkono wako afikie Baba, mkono wako afikie
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Yesu.
Fikia.
Wafikie.
Baba, mkono wako afikie
Fika.
Wafikie.
Baba, sikio lako lisikie kilio chao, sikio lako lisikie maombi yao.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Unataka Mungu akutende nini? Inua mikono yako, funga macho yako, nena na Mungu.
Inua.
Nasema inua mikono yako, nena na Mungu. Unataka Baba akutendee nini?
Be specific.
Maana leo umetubu, mkono wako utakufikia, atakuokoa pale mahali shetani alikufungia, atakuokoa kutoe pale mahali umekuwa, pale panaposababisha moyo wako kuugua, pale panasababisha unakuwa katika kilio, pale panasababisha unakuwa katika hali ya kushindwa, pale panaposababisha upungufu ndani ya maisha yako. Inua mikono, nena na Baba, nena na Baba leo, maombi yako yakubalike mbele zake. Wacha leo kilio chako, naye atashuka leo. Anapofanya agano na wewe, atashuka kukufuta machozi, atashuka kukupa hilo jina jipya, atashuka kushika katika mkono wako.
Oh yes.
Anaona kweli hali umehangaika, anaona hiyo hali umekuwa ya kushindwa, lakini la atakutia nguvu mpya.
Ndio. Yes.
Mwambie Baba leo, maana sikio lake liko kwako, maana unahuzunika ndoa yake ilivunjika, maana unahuzunika huna mtoto, maana unahuzunika huna kazi, maana unahuzunika wewe magonjwa yako katika mwili wako, unahuzunika ndoa yako haijasimama, unahuzunika kwa ajili ya mapato yako, unahuzunika kwa ajili ya biashara zako.
Oh Baba. Yes. Ndio. Oh yes.
Baba ako mahali hapa leo, ananena na wewe, maana anasema unamfurahisha, anasema amependezewa na wewe, anasema leo anakupa jina jipya.
Oh yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Nena na Baba haja ya moyo wako, nena na Baba hitaji lako.
Oh yes. Ndio.
Ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehema, hata kuacha.
Oh Baba. Yes. Oh yes. Ndio.
Amekuleta na sababu, amekutoa kule kwa mataifa, amekutoa kwa kile kizazi kikaidi, kizazi chenye shingo ngumu, hata kuacha tena.
Oh Bwana. Ndio. Tamka kabisa. Oh yes.
Mkono wake utakuwa mfupi kwako tena, atakutendea, maana ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Oh yes. Oh Bwana. Tenda. Oh yes.
Atakutendea vile alivyomtendea Nuhu, atakutendea vile alivyomtendea Lutu.
Ndio. Ndio.
Aliwaokoa katika kile kizazi ambacho kilikuwa kikaidi, kilikaa katika dhambi, bali umeambia wewe utaitwa katika mataifa mtakatifu, maana wewe ni mwa Mungu.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh Bwana. Yes.
Maana leo amekupa kibali, amekupa furaha leo, anasema anapendezwa na wewe, amekupa jina Hefsiba, amekupa jina Beula, amesema ni binti Sayuni na mahali hapa Yerusalemu.
Oh Baba. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Hata nyamaza kwa ajili yako, hata nyamaza kwa ajili ya mahali hapa.
Ndio. Hallelujah.
Nena naye, anakuona, anaona maisha yako, anaona ndoa yako, anaona boma lenu, anaona mahangaiko ulio naye.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Ni mwaminifu ako mahali hapa.
Bwana Yesu. Ndio.
Fungua moyo wako.
Fungua kabisa.
Nashangaa mikono yako iko chini, nashangaa unaangalia wengine, na Baba anapita ndani yenu sasa, anapita ndani yenu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Nena na yeye, nena na yeye, anakusikia.
Ndio Yesu. Ndio.
Nena na yeye.
Baba.
Anahuzunika anapoona unaishi maisha ya kushindwa, anahuzunika anaona unakaa katika dhambi, anahuzunika ufikie baraka zako, naye ako mahali hapa.
Ndio. Oh yes. Ndio Bwana. Yes.
Nena na Mungu, haja za moyo wako atakutendea.
Inua kabisa, inua kabisa mpendwa. Endelea kutamka kabisa.
Oh.
Kwa hilo shamba.
Anasema na haja zenu na zijulikane nami.
Kwa hilo shamba.
Wacha Bwana akajue haja moyo wako, unachoomba Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kutenda, maana amesema kwa ajili yako hatatulia, kwa ajili yako hatanyamaza.
Usitulie. Nenda kabisa kwa ujasiri. Yeye ni baba yetu. Yeye ni baba yetu. Nenda kabisa. Mwambie. Oh, mwambie.
Umkumbushe Bwana, umsumbue Bwana, maana anasema kile utakacho ndio kile nitakachokutendea.
Hapo kabisa. Ndio.
Haja moyo wako, mwambie Yesu,
Tendea kabisa. Tumaini lako.
Amen.
mwambie Bwana.
Baba, na walete mbele zako, wamenena nawe haja za mioyo yao, ndipo nami nawatamkia Baba, nafaka yao haitaliwa na adui tena.
Yes. Oh Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba, divai yao haitanywewa na maadui tena.
Yes. Ndio Yesu.
Wacha na kila mtu ukampe haja yake, haja ya moyo wake, kadri na mapenzi yako kuanzia leo katika Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Aliyekuwa mgonjwa apokee uponyaji
Pokea.
Ndio Bwana.
ndani ya moyo wake, Alikuwa na machozi na kilio, ukamfariji Baba.
Fariji Yesu.
Asiyekuwa na mapato, hiyo milango ukafungue kuanzia leo.
Fungua.
Fungua Yesu.
Bwana majeshi, ninakutuma kwa boma zao, ninakutuma pale wanaishi kwa ploti, ninakutuma hata kule bara, ninakutuma hata pale amenunua ploti, pale wamenunua shamba, ninakutuma kwa huyu mke, ninakutuma kwa huyu mume, ninakutuma kule watoto wao wanasoma, ninakutuma ndani ya maisha yao, ninakutuma pale kwa biashara zao, ninakutuma pale ameajiriwa, ninakutuma mtakatifu wangu, ninakutuma ufanye operation yako sasa, ninakutuma Bwana majeshi, ukasimame kinyume na walio kinyume nao,
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh Yesu. Ndio. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Fanya. Yesu.
No.
ukasimame kinyume na maadui wao, wanaosimama kinyume na ndoa yao, wanaosimama kinyume na ufalme wao, wanadamu watoto wako na ufalme wao, ninakutuma mtakatifu, ninakutuma Bwana majeshi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Oh Yesu. Ndio Yesu.
Huyu anaitwa tasa ninakutuma, huyu alikuwa amefungwa asiolewe ninakutuma, aliyefungwa asiolewe ninakutuma.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Inua mikono kabisa.
Takatifu, takatifu, ni wewe peke yako unaweza kutufuta machozi.
Kuna operation inaendelea. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wewe peke yako unaweza kusimamisha Sayuni.
Ndio Bwana.
Wewe peke yako unaweza kusimamisha Yerusalemu.
Oh Yesu.
Haja za mioyo yao ziko mbele zako.
Ndio. Ndio.
Haja za mioyo yao, wamechekelewa vya kutosha, wametengwa vya kutosha.
Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wakati wako umefika, wakati wako umefika.
Oh Yesu. Ndio Bwana.
Shikanisha mikono yako, sema Bwana Yesu juu ya kichwa chako.
Shikanisha.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo ni siku ya agano yangu na wewe, siku ya kunipa jina jipya ambao umesema hilo jina si la ukiwa, si la kuachwa tena, ni jina la furaha na upendo wa milele. Siku ya leo umenipa jina jipya kwa kinywa chako, Hefsiba na Beula. Siku ya leo katika agano jipya nimejitenga na dhambi, nimetoka kwa uchafu, nimetoka kwa ufukara, nimetoka kwa dhambi, nimetoka kwa maisha ya madeni, nimetoka kwa kila mahangaiko. Vile ulivyosimama na Nuhu katika nyakati zake za gharika, vile ulivyosimama na Lutu wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo nami leo, ndivyo nami leo, ndivyo nami leo. Simama nami, simama nami, simama nami, simama nami kwa agano hili, kwa agano hili. Bwana Yesu, mkono wako, mkono wako uniinue, uniinue, uniinue kwa matope nilikuwa nimezama, uniinue, uniponye, uniinue kutoka kwa ufukara, uniinue kuchekelewa na kudharauliwa, uniinue kwa utukufu wako. Ndivyo umesema, thawabu yangu i mbele yangu na malipo yangu yako mbele zangu. Nami leo nimetambua utukufu wako utaonekana na mataifa yote, kwamba nitaitwa niliye mtakatifu, niliye mtakatifu, niliye mtakatifu katika agano hili. Inua mikono yako. Naona wengine mikono, nimesema ushikanishe mikono juu ya kichwa chako. Inua hivyo mikono yako. Tulia mahali ulipo. Watoto msitatize, naona watoto wengine huko. Mtoto tulia mahali ulipo. Shikanisha mikono yako juu ya kichwa chako. Shikanisha hivyo. Shikanisha mikono yako juu ya kichwa chako. Siweke mikono juu ya kichwa, nasema ushikanishe mikono juu ya kichwa chako.
Inua juu.
Baba ape kibali.